Kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu nchini Tanzania, huwezi kuacha kulitaja jina la Barbara Gonzalez kuwa miongoni mwa wanawake wachache waliofanya uthubutu na mapinduzi ya kipekee kwenye soka la Tanzania. Kumbukwe katika nafasi yake ya utendaji mkuu ndani ya klabu ya Simba Sports Club ilikuwa inatengeneza historia ya kipekee kwenye nchi yetu, kwa maana ya nafasi hiyo kuongozwa na mwanamama ambaye wakati anatambulishwa, wapo baadhi ya watu waliweza kumkosoa waziwazi na kuhisi kwamba Simba imecheza kamari kwenye sekta hiyo, lakini wapo waliomfananisha na yule ambaye aliwahi kuwa kwenye nafasi hiyo wakati yupo kwenye klabu ya Chelsea kipindi cha Abramovich kabla hajaiuza timu hiyo. Sasa nikikurudisha kidogo kwenye yale ambayo Barbara aliwahi kuyatenda, miongoni mwao ni kuifanya Simba kuwa sehemu pekee inayoheshimika kikazi, kwa maana wapo baadhi ya watu ambao walikuwa hawawezi kuguswa hata wafanye kitu gani. Mfano halisi ni Jonas Gerard Mkude ambaye zipo nyakati alikuwa akikosekana uwanjani, mashabiki huwa wanakuwa na hofu na mechi husika, lakini katika kipindi chake aliweza kumsimamisha kwenye masuala ya kinidhamu, na hilo liliweza kumpa heko kubwa sana kwa baadhi ya wachambuzi na wadau mbalimbali wa mpira wa miguu. Ikumbukwe tu kipindi hicho ambacho kinafanyika hivyo, Simba ilikuwa inahitaji ushindi, nilikuwa ina uhaba kwenye nafasi hiyo ya kiungo, lakini aliweza kulifanikisha. Mengineo ni kwa Bernard Morrison na mengineo mengi ambayo unafahamu ndani na nje ya uwanja. Sasa kwa kulitambua hilo, na kuonekana ni kama missed key ama funguo iliyopotea ama funguo iliyokosekana ndani ya klabu ya Simba Sports Club, hatimaye wameamua kumrudisha kwa kishindo Barbara Gonzalez kwenye miongoni mwa sekta nyeti ndani ya klabu hiyo. Ikumbukwe kuna sekta mpya ya sports director ambayo ilikuwa inakosa mtu. Zipo nyakati ambazo Simba ilikuwa inaarifiwa kumtaka, aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Ghana, lakini baadaye mambo yakawa tofauti kidogo. Barbara anaarifiwa kurejeshwa kwenye nafasi hiyo ambayo anajua kabisa kiundani klabu ya Simba Sports Club nini inataka. Maoni yako ni hapo kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kupenda sana sana kunisikiza pia.